Good morning, good morning, good morning everyone. Mimi nashindwa hapa kwa sababu Mpizy Tycoon is a great joker, is a stupid man, is a hypocrite, is a dictator, is a dictator. Kwa sababu this guy cannot joke with us like this. Anatuchezea akili. Ndio maana hata huyu jamaa unamsupport kwa nini? Just this guy is joking with us. How can you come here and tell us that pastor amekulipa? Surely pastor, na huyu pastor hutaki kumtaja, inamaanisha unadanganya. You are lying. Na wewe utakula viboko wewe, utacharazwa viboko wewe, ukizidi ukiendelea kudanganya wewe. Devu, kama huyu alikwambia pastor ni huyu ni pastor ni gani, tell us for us our ili mind yetu ikuwe free. Lakini na wewe bila nyinyi kutuambia, mimi sasa sijui nitafanya aje. Mimi nitakasirika na nitapasuka, na nikipasuka nitameza bulb ama nitameza mouse. Unajua mouse ile ya kompyuta, ama nimeze monitor. Ama nimeze kichwa ya ng'ombe na pembe yote. Kama huwezi tumwambie ukweli. Kwanza, this guy Tycoon is joking with us. Joking. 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 Ama unadhani Dave usidhubutu kuregeza huyo ng'ombe kazini kwako. That guy is very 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 stupid. Na jana ulinisikia Dave, yeye ni mtu mzuri kabisa. Jana nilisikia ukasema wakati alikuwa kwako alikuwa anakula nyama kila siku. Na mdomo inakaa na hiyo mdomo yake na kama mdomo ya fuko. Unajua pale kule kwetu wakati tulikuwa tunalima, umejua ile kitu inachimbanga sweet potato. Inachimba sweet potato alafu yeye anaingia ndani alafu anaacha mchanga ikatoka, inaacha mchanga kama imetoka juu hivi, lakini yeye ameingia kwa hapo ndani. Sasa pale tunaenda na maji moto tunamwaga hapo ndani, wanatoka mbio. Inakaa kama hiyo animal, inakaa kama hiyo. Hey, hey, maiye. Sasa Tycoon, mbona unatuchezea akili? Why are you playing with the feelings of Senior Dave's fans? Ati wewe sasa unakuja na migoka na sijui unafanya sasa unatuonyesha mkono nadhani tutakuonea huruma. Tycoon, wewe hata siwezi, wewe siwezi, I can't connect with you, with any job. Senior Dave, mimi nakuwarn. I'm warning you, senior. I'm warning you. If you return that guy to the studio, you'll not find it easy. That guy ni mtu mbaya, anapima akili yako. Anapima akili yako. Pasta gani huyo? Ati pastor alipe Mpizy Tycoon akuja ribe Senior Dave's name. Pastor. Even though pastor nani alisema, Riaga alisema vizuri, Dave should not trust anybody. Yes, hapo nao ni kweli. And you people, do you think pastor can pay Tycoon akuja ribe jina ya Senior Dave? Na mbona hakusema hiyo? Kama alishaamua kuja kuambia Dave, who this is the person who paid me 40,000. Huyu jamaa anadanganya, maybe hakulipa hata. Hakulipa. Mimi mwenye nilijua ni alilipa Mark. Alilipa Mpizy Tycoon ni Mark. According to me. Mimi hiyo ndio kitu nilijua. Lakini sasa amekuwa amesema sijui alituma bibi yake. Sasa unaogopa pastor? Ati pastor ana hold account yako how? Which pastor? Pastor gani ana hold account yako? Maana bwana, wacha tukuchezea akili bwana. Wajinga waliisha Kenya. Wajinga waliisha Kenya. Ati pastor is holding your account. Sasa pastor amekuchukua account yako. Eh? Like seriously? Like seriously? Eh? Alafu mtu bado pana anasema oh, Tycoon ya mnaona nakuona Roma, nakuona Roma. Unaona Roma nani? Nani huyo unaona Roma Meru? Eh? Kitu kama hii haiwezekani. Unaona nani Roma? Huyu jamaa. Huyu jamaa is a killer. Dave. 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 Senior Dave, nataka unisikize. Senior Dave.
Nisikize kwa makini. Hey. Ile siku ulikataa kusema ni nani? Umepata Dave mwenyewe bado umekataa kusema ni nani? Si unatuchezea akili wewe pumbavu wewe. This guy is joking with us. Serious. He's joking. Hapa kuna mambo ni mawili hapa. Si umesema huwezi taja yeye kwa media. Is either you are cheating on us, you are cheating us. Ama unatafuta sympathy ya kazi. Upati, wewe piga mjengo. Piga. Jenga kuku, jenga nyumba za kuku, jenga. Jenga kila mahali, jenga nyumba ya kuku. Kila mahali ukienda, jenga nyumba ya kuku. Ukiitwa kazi nyingine, ukadhani ni kazi ofisi, jenga nyumba ya kuku. Wewe ni pumbavu sana. Eh? Hatuwezi tolerate nonsense. Kila mali unatuambia asijui mimi nililipwa. Asijui nimeenda nimetoa vitu zote kwa account. Asijui ulifanywa nini? Alafu Omera, wewe nitakucharaza makofi wewe. Wewe na I'm promising you, ningekuwa karibu na wewe tycoon wewe. Ningekupiga hata sijui ningekupiga hata bila kukuuliza swali. Yaani nakupiga na kulipa, nakupiga 1000, nakupiga tena nakupea pesa, nakupiga hadi nikupiga hadi nikupe pesa ifike 40,000. Hadi kwenda kutumia hiyo pesa unasema pesa yako ndio hii. Na kucharaza makofi huku 1 1000, 2 1000 hapa. Piga hapa. Tena ukitoka mbio. Hapo ndio na kupiga, naweza kupiga tatu. Najua wewe situka hizo 40,000, na kupiga tatu peke yake. Ndio pesa bado utachukua. Na kupiga hapa. Hapa. Charaza hapa. Na kupea 1000 hapa. Hii hadi utapiga damu. Wewe ni mtu kile gani? Mbona unatuchezea akili? Alright, okay, unaweza dhani nachukia huyu jamaa kwa sababu gani? Kwanza, Mpizy Tycoon alituambia vizuri. Ameanza kulia pale kwa Kitoo, sijui nini. Kitoo ameng'ang'ana akamtafuta Dave. Dave akaona hii clip yake, Dave akatuma wale amnunulie chakula. Ng'ombe amekula ameshiba. Ng'ombe akisakula ameshiba, ng'ombe ametuambia, mimi saa hii siwezi taja huyo mtu hapa unless nipate sina Dave. Ndio niseme hiyo kitu live live hapa. Mbali na hiyo, umepata sina Dave. Ukishapata sina Dave, bado unakuja unatuambia ati huwezi sema huyo ati ni pasi, lakini huwezi mtaja. Taja, taja, taja. Vivyo nilisema nikipata ni hawa pasa nimewajua. 40 liters of water mbele yenu na kuwa live na kunywa within 10 seconds nimemaliza maji. Subscribe, subscribe.